Every worship, it has its condition.
Kila aina ya ibada ina masharti yake.
If you fail a condition of worship,
Kama ukishindwa masharti ya ibada,
you have failed a worship.
umeshindwa kuabudu.
So wakati Mungu anamwambia Adamu,
So when God told Adam, eat everything except on this tree,
vyote kula, lakini hichi usile, he was creating a certain worship system
alikuwa anatengeneza mfumo fulani wa ibada ili kwamba uelewe.
so they can understand it. And unfortunately, a man failed to obey a system.
Na bahati mbaya sasa mtu alishindwa kutii mfumo.
The moment a man failed to obey a system, it is a time God removed him from possession.
Punde aliposhindwa kutii mfumo, ni muda ambao Mungu akamuondoa katika umiliki.
Do you know what I mean?
Unajua ninachomaanisha?
If you fail worship, you fall a possession.
Ukishindwa kuabudu, unashindwa kumiliki.
That's how God balances it.
Ndivyo Mungu aliweka usawa.
Mimi nataka nikuonyeshe hivi kwa nini pamoja na ibada nyingi hujamiliki chochote.
I want to show you, with all the services you have owned nothing.
Au pamoja na maisha ya ibada kwa nini unapingwa kumiliki?
With your life of Christianity, why are you opposed not to have possession things?
Wewe ni mtu kwa sababu ya mambo makuu mawili.
You are a man because of two major things.
Moja, ibada.
One, the service.
Wewe ni mtu kwa sababu ya mambo makuu mawili.
You are a man because of two principles.
Mbili, miliki.
Second, possession.
Kila kitu kiwe chini ya mamlaka.
Everything under your authority.
Ndio maana unaweza ukamchukua ng'ombe na asikatae,
That's why you can take a cow and you won't say no.
ukamfunga pale na akakaa hapo.
You can tie a cow and remain there.
Unaweza ukamchukua samaki baharini na asikatae kuliwa.
You can take a fish from the sea and can't deny to be eaten.
Sasa wewe kasema unataka kumng'ata mtu au unataka kumuua mtu kama hatakubali.
Now say if you want to bite someone or to kill someone, if you see they're going to accept it.
Sema amina kama unanielewa. Hatakwambia hapana bwana, na mimi nina haki ya kuishi.
They'll say, no, sir. I have the right to live.
Kwani mwanadamu hajaumbwa tu atawale mwanadamu mwenzake.
Why? Because a man
No.
is not created only to govern other people.
Na hii ndio tatizo la watu wengi.
That's a problem for many people.
Watu wengi wanafikiri wameumbwa ili watawale watu wengine.
Many people think they are created to own other people.
Kabla ya kutawala watu wengine, Mungu amekuumba utawale vitu vyote.
Before you own other people, God has made you to govern all the things.
Biblia haijatuonyesha umeumbwa utawale mtu, lakini Biblia inatuonyesha umeumbwa utawale vitu.
The Bible is not showing us you are created to have dominion, but the Bible shows that you are created to have dominion over things.
What do you possess
Unamiliki nini?
is equal to who you worship.
Unamiliki nini ni sawasawa na nini unaabudu.
Utaelewa
So now you'll come to understand
maisha yako ya ibada
your life of worship
lazima yawe sawasawa na uwezo wako wa umiliki.
must be proportional to ability to have the possession.
Hiyo ndio iliyomfanya Ibrahimu kuwa alivyokuwa.
This is what made Abraham to be the way he was.
Baba zetu wa imani, nimesema na narudia hapa,
Our fathers of faith, I've said and I want to repeat.
walipokuwa wanayatoa maisha yao ya kiibada
Our fathers of faith, when they gave their life of worship
na wakaweka vitu hivi kawa sawa,
and they consider these things in equality, they found all other things.
wakajikuta na vitu vingine vyote vinakuwa ni sehemu ya maisha yao. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana
And Abraham was very rich with livestock, with silver, and in gold.
kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Things go parallel.
The more you worship, the more you possess.
Zaidi unavyoendelea kumwabudu Mungu, ni zaidi unakuwa na miliki.
If your worship is above your possessions,
Kama ibada zako, kuabudu kwako iko zaidi ya kile unachomiliki,
that means there is something you need to learn it quickly.
ndio kusema kuna jambo inabidi ujifunze.
Hiki ndicho alichokifanikiwa shetani.
This is what Satan succeeded.
Hakuna yeyote anayemwabudu shetani
No one ever worshipped Satan.
ambaye haongezeki kimiliki.
Who is not multiplied in terms of possessions.
Why they join Satan?
Kwa nini watu wanajiunga kuabudu shetani?
They need to restore their ability to possess.
Wanataka kurejesha uwezo wao wa kumiliki, the ability to possess.
Uwezo wa miliki. Na hamjaelewa tuna mahali tunaenda, and I will show you.
And you don't know, we are going to a place, nitakuonesha.
Na shetani taonyesha alivyomwambia Yesu, ukinisujudia na kuniabudu, vyote unavyoona nitakupa.
And also Satan, as Satan, what Satan, if you bow and worship, all the things you see, I'll give to you.
I will give you to you.
Nitakupa kila kitu.
Na nitakupa kwa sababu mimi huwa nawapa wowote niwapendao.
And I'll give you. Because I give whomever I love.
So if your life of worship is not reflecting your ability of possessions, there is question we must ask.
Hivyo kama maisha yako ya kuabudu haionyeshi uwezo wako kumiliki, kuna swali la kujiuliza.